Audhu billahi minashaitani laini rajim. Bismillahi rahmani rahim. Swala na salamu zimshukie kipenzi Mtume Muhammad na ali zake walo watoharifu. Mpendwa mtazamaji, karibu katika msururu wetu wa vipindi vikiwa vinakwenda chini ya unwani ya Karbala, chuo cha mwamko wa jamii. Tutaangazia mambo ambayo yanasaidia katika kuiamsha jamii, kuisaidia kuanza kuishi maisha yale ambayo yanapaswa aishi mwanadamu aliyompangia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jina langu ni Hassan Roki na aliye katika studio zetu hizi ilivyo ada na kawaida ni Sheikh Rashid Bakir. Moja kwa moja kwake Shekhe ili tuweze kufaidika na alichotuletea. Salamun alaikum na karibu sana Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shukran sana Sheikh Hassan Roki na wapenzi watazamaji, vilevile tunawakaribisha. Hii ikiwa ni awamu yetu ya nne, tutazungumzia kuhusu swala la elimu kwa upande wa pili. Katika silsila zilizopita tulizungumzia kuhusu elimu, na kama wapenzi watazamaji watakuwa wanakumbuka ni kwamba tuliashiria baadhi ya riwaya kutoka kwa imamu wetu wa nane ambaye ni Imam Ridha alayhi salam, na tukaweza kuangalia kwamba imam anazungumziaje kuhusu elimu, mwenye elimu na mtu mwenye kutafuta nini elimu. Hiyo ilikuwa ni katika nini silsila zilizopita.
Ndio.
Kwa leo tunazungumzia kuhusu elimu, na vile vile kama tulivyosema, baadhi ya sifa ni kwamba huwezi ukazizungumzia bila kutaja shakhsia ambazo zinahusika na sifa hizi. Kwa mfano, katika awamu iliyopita tulisema kwamba ni vigumu uzungumzie kuhusu ushujaa na ukakosa kumtaja nani maimamu wetu akiwemo nani Amir al-Mu'minin alayhi salam.
Alayhi salam.
Sasa leo tunapozungumzia kuhusu elimu, kuna baadhi ya nukta ambazo tutaziashiria, nukta ambazo hata mtu ambaye siye Muislamu kwa kusikia tu kisa kama hiki, kwa kuona jambo kama hili, mwenyewe anadiriki kwamba hii ni nini, ni elimu. Anaweza kudiriki kwamba hii ni elimu ambayo haijafunzwa sehemu yoyote, kwamba si elimu ambayo nitaenda leo chuo kikuu nikasema basi nifunzeni niwe na elimu kama ya bwana fulani. La, hii ni elimu ambayo ni elimu ya kurithiwa, kwamba maimamu wamerithi kutoka kwa nani? Baba zao. Na Amir al-Mu'minin amerithi kutoka kwa nani? Bwana Mtume, ambaye amepewa na nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume anasemaje inapokuja katika swala la elimu? Anataka kumsifia Amir al-Mu'minin. Anasemaje? Ana madinatul ilm wa aliyun babuha faman arada al-ilm falyatil bab.
Wa aliyun babu.
Anasema kwamba mimi ni mji wa nini? Wa elimu.
Wa elimu.
Na Imam Ali ni nani?
Ni mlango wa elimu.
Mlango wa nini? Elimu hii. Kwa hivyo yeyote ambaye anataka elimu bila shaka lazima apitie wapi? Mlango.
Mlangoni ni Imam Ali,
Mlango ni upi? Imam Ali alayhi salam. Tunapozungumzia kuhusu elimu ya imamu huyu mtukufu ni kwamba ni pana. Hatuwezi tukafanyaje tukamaliza. Hatuwezi tukaandika vitabu vikatosheleza kueleza elimu ya nani? Ya Amir al-Mu'minin. Kwa sababu Bwana Mtume mwenyewe anasema kwamba hakuna anayemjua imamu huyu isipokuwa nani? Mimi. Na mimi hakuna anayemjua isipokuwa nani?
isipokuwa yeye.
Huyu. Kwa hivyo sisi tunapotaka kumjua ni tuangalie Bwana Mtume amesemaje kumhusu nani huyu mja wake. Hii ni riwaya ambayo ni maarufu katika vitabu vyote vipo, na ni kitu ambacho kinafanyaje, kinakubalika, hakina kipingamizi. Kwamba unataka elimu, pita kwa nani? Amir al-Mu'minin. Tunapoangalia Qur'ani tukufu kisha tukalinganisha na historia, jambo hili tunaweza kufanyaje kulithibitisha. Tunapoangalia Qur'an inavyosema kuhusu swala hili la elimu na tukaangalia pia na historia, jambo hili linakuwa wazi kwamba elimu ya Amir al-Mu'minin ni elimu ambayo ilikuwa haina mfano.
Ndio,
Katika Suratul Yunus aya 35, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema afaman yahdi ila alhaq ahaqqu an yuttabaa amman la yahdi illa an yuhda fama lakum kaifa tahkumun. Anauliza, basi je, aongozaye kwenye haki anastahiki zaidi kufuatwa au ni yule asiyoongoka isipokuwa aongozwe?
kwa kuongozwa.
Naam. Basi mmekuwaje, mnahukumu vipi?
Vipi?
Wapenzi watazamaji, kama nilivyoashiria ni kwamba nukta ambazo nitaziashiria ni nukta ambazo hazituhusu tu sisi Waislamu, ni nukta ambao Hata mtu ambaye sio Muislamu akisikia anahisi kwamba hii ni nini, hii ndio elimu. Nitazungumzia kuhusu hukumu za Imam Ali alayhi salam, hukumu ambazo zinadhihirisha kwamba katika zama zake hapakuwa na mtu ambaye alikuwa na elimu kumzidi. Elimu kama tulivyosema ni elimu ambazo hakwenda sehemu akafunzwa, bali ni elimu ambazo amefanyaje, amerithi kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nukta ya kwanza anazungumzia kuhusu athari ya kulawiti baada ya kifo. Katika zama za Amir al-Mu'minin, katika uongozi wa khalifa wa pili, kuna ghulamu kijakazi aliletwa kwamba ameshtakiwa kwamba amemuua nani? Mwenyeji wake, amemuua nani? Bosi wake. Sasa kiongozi wa pili akasema kwamba hapa hivi hukumu ambayo ipo ni nini? Auliwe. Kwa hivyo ikawa ni kwamba huyu bwana afanyaje? Auliwe. Amemuua mtu. Uislamu inasemaje? Unapooa na wewe unafanyaje? Unauliwa, ni kisasi.
Kisasi manake
Lakini jambo hili likafikishwa kwa nani? Amir al-Mu'minin, kwamba kuna ghulamu hapa bwana amefanyaje?
kwa Amir al-Mu'minin alayhi salam.
Ameletwa na ni kwamba amemuua nani? Bosi wake, na hukumu iliyopitishwa ni kwamba auawe.
Hukumu yake imetolewa ni kwamba uawe.
Wewe unasemaje? Amir al-Mu'minin akamuuliza yule kijakazi, je, ni ukweli? Manake sio tu kwamba umeambiwa kitu na ukafanyaje ukapitiliza hukumu, unatakiwa uulize upande wa pili. Akamuuliza, je, ni ukweli umemuua bosi wako? Akasema ndio, nimemuua. Familia ambao pia walikuwa wamekuja kushtaki pia walikuwepo pale, wakaulizwa na Amir al-Mu'minin, huyu bwana anasema kwamba amemuua nani? Bosi wake ambao ni nani? Mtu wenu. Je, mtu huyo yuko wapi? Wakasema tumemzika. Imam anauliza, mmemzika saa ngapi? Mmemzika lini? Wakasema tumemzika sasa hivi, ndiye tumefanyaje tukakuja kwako. Imam anarudi kwa yule kijakazi akamuuliza, we unasema kwamba umemua bosi wako, tatizo lilikuwa nini? Mbona umemua? Akasema bwana, yule bosi wangu mimi alinilawiti. Kwa hivyo aliponilawiti mimi, ile jambo imenikera na kunichukiza, nikafanyaje?
Nikamuua.
Nimemuua mimi. Amir al-Mu'minin akasema basi subirini, msifanye chochote. Hiyo hukumu ya kwamba huyu kijakazi auawe isitimizwe.
Nisipitishwe kwanza.
Subirini kwanza. Subirini baada ya siku tatu, kisha twende katika hilo kaburi ambalo mnasema kwamba mmefanyaje, mmemzika mtu wenu. Kwa hivyo baada ya siku tatu Amir al-Mu'minin amekuja amemshika nani, kiongozi wa pili mkono. Yule ghulamu yupo, wanafamilia wamekusanyika, wakaenda wapi? Katika lile kaburi. Wakafika pale wakaulizwa kaburi liko wapi? Wakasema ndio hili. Imamu akamwambia basi lifukueni. Ni imamu lazima afanyaje? Lazima watii. Wamefukua, wamefukua, wakawa wanaona tu nyeupe nyeupe bado. Wamefika katika kile kijiwe tunachoita jiwe cha lahd kile, kuangalia bwana, hamna mtu mwana ndani.
Mwana ndani
Wanafungua pale bwana, hamna mtu. Wakashangaa ni vipi?
siku tatu tu
Siku tatu imepita bwana, tumemzika sisi wenyewe na watu walikuja katika nini mazishi, lakini huyu bwana afanyaje? Hayupo. Amir al-Mu'minin akasema, bwana, mimi nilisikia siku moja bwana Mtume akisema kwamba mtu yeyote ambaye amelawiti mtu mwingine ni kwamba anapozikwa haipiti siku tatu, anapelekwa katika nini, wale watu wa kaumu ya nani, ya Lut. Kwa hivyo kule ndio sehemu yake, hapa sio sehemu yake.
kule waliko wakisubiria,
Unaona? Kwa hivyo hukumu ikawa imefanyaje? Imebatilishwa. Kwa hivyo hawa waliokuja kuleta mashtaka walikuwa kwamba hawaamini kwamba huyu bwana mtu wetu alimlawiti nani, huyu kijakazi. Walikuwa wanaona kwamba labda tu kijakazi alikuwa tuna hasira zake za mbeleni, amemsingizia.
kwa kamsingizia kutaka kumndia.
Kwa hivyo baada ya kushuhudia kwamba yule bwana hayupo, wakajua kwamba alikuwa na nini, ana haki. Kwa hivyo ile hukumu ambayo ilikuwa imepita kwamba huyu ghulamu auliwe ikawa imefanyaje, imebatilika. Nukta hii anaposikiza mtu ambaye si Muislamu, anapojaribu kuangalia hii elimu ambayo imepita hapa, ni elimu ambayo haijafunzwa sehemu, bali ni elimu ya kufanyaje, ya kurithiwa. Siwezi nikatoka leo hii nikasema basi nitafute chuo kikuu ambacho kitanifunza niweze kufikia daraja kama nini, daraja kama hii. Hii ni daraja ya watu mahususi, sio daraja ya kila mtu. Kwa hivyo kitu kama hii inaonyesha kwamba Upeo wa Amir al-Mu'minin ni upeo ambao haukuwa na nini mfano. Tunakuja katika nukta ya pili. Tunarudi bado katika nini hukumu za nani Amir al-Mu'minin. Kulikuwa na mtu mmoja anasema kwamba mtu wake ndugu yake ameuawa. Amefika kwa kiongozi wa pili, ameshtaki. Mashtaka ipo wazi kwamba fulani amemua ndugu yangu. Kwa hivyo ni kwamba akamatwe naye afanyaje? Auawe. Sasa yule bwana akaitwa, na ni kweli alikuwa amemuua ndugu ya nani mwenye kuleta mashtaka. Hukumu ikapitishwa kwamba nawe pia fanyaje? Muue. Yule bwana akachukua upanga akamkatakata yule bwana, kila akimkata amemkata kabisa, akajua sasa huyu hapa nilipomfikisha hapo ni mtu hapa hivi, ipo wazi.
Hatoboe.
Kwa hivyo familia yake pia walikuwa wanashuhudia vile mapanga yanapitishwa pale. Kwa hivyo akamchukua mtu wao bwana, wanampeleka nyumbani, wasubiri dakika kadhaa, fanyaje, afariki, azikwe. Sasa wamefika kule nyumbani kuangalia namna alivyopasuka pasuka, akasema lakini tuna dawa hapa nyumbani, wacha tujaribu. Kwa hivyo akawa anachukua ile dawa na paka paka katika nini zile mipasuko. Imepita siku mbili, yule bwana akawa ametoka katika ile hali ya kukaribia umauti, ni kwamba sasa anaelekea kufanyaje, kupona. Imepita wiki kadhaa, amepona, amerudi kabisa, amerudi mtaani, amekutana nani na yule bwana ambaye alimuua nani ndugu yake, na ambaye ndiye alikuwa na upanga nafanyaje, anamkatakata. Kamuuliza, wewe kwani hatukukuua kwani? Yaani ina maana ulipona eh? Kwa hivyo wakarudi tena, akapeleka mashtaka kwa kiongozi wa pili, bwana Halifa wa pili akasema basi mkamateni, maana haki yake ilikuwa ni kufanyaje?
Kuuawa
Ni kuuawa. Sasa familia pia wakakataa, akasema wewe ulikuwa na fursa ya kufanyaje?
ya kumua
Hukumuua, kwa hivyo hiyo hukumu imefanyaje?
imepita
Wakakataa. Kwa hivyo ikabidi tena kesi irudi kwa nani?
kwa Amir al-Mu'minin.
Amir al-Mu'minin. Sasa yule bwana akawa anaogopa, maana anamjua Amir al-Mu'minin ni mtu wa haki. Sasa akawa akimwona Amir al-Mu'minin anatoroka.
Ndio.
Imamu akamwambia, bwana usitoroke, njoo twende kwa nani? Khalifa wa pili.
Ndio.
Wamefika pale, swala zima likaelezwa ni kwamba huyu bwana fursa ilitolewa kwamba na akapigwa mapanga tu za kufa mtu, lakini amepona. Imamu akasema ni kweli, wewe unapaswa ufanyaje? Ufariki. Haki yako ilikuwa ni kufanyaje? Kuuliwa, na hiyo ndiyo haki yako itabaki. Lakini kabla wewe hujauliwa, unatakiwa ulipize kisasi ya wewe kupigwa pigwa mapanga bila kufanyaje? Bila kufariki.
Kufa.
Sasa yule mtu aliyekupiga mapanga muite, wewe lipiza kisasi ya hiyo mapanga aliyokupiga. Baada ya kulipiza sasa watakuwa na haki ya kufanyaje? Ya kukua. Maana wewe haki yako ni kufanyaje? Kuua.
Ni kufa.
Sasa yule bwana pili aliposikia kwamba yeye pia anapigwa mapanga, akikumbuka alivyokuwa akimpiga, akaona huenda mwenzangu alipona, lakini mimi nisipone.
Mimi nitakufa.
Kwa hivyo akawa amefanyaje? Amewachana hiyo kesi.
Kuja na hukumu kama hii, kumaliza kesi ya aina hii haihitaji elimu kwamba umeenda umesoma, kwamba
Ndio umesoma pahali, huwezi ukapata elimu kama hii.
DC 1 plus 1 square root ya 6.
Hapana, hapana. Kwa sababu ukiangalia hata hao ambao walishuhudia na watu ambao kulikuwa na mahakimu ambao ni wasaidizi wa nani, wa huyu halifa wa pili, hao ni mahakimu wanajua nini sheria, lakini hukumu ambayo Amir al-Mu'minin anatoa inakuwa inafuta na kuweka mbali nini hizi zao zote, pamoja na kwamba ni za kiakili na nini, kuna hii ambayo ni nini juu ya hii akili.
Ya akili ndio.
Naam,
Naam. Tupumzike shekhe, kisha
ni sawa.
turudi katika mazungumzo yetu. Mpendwa mtazamaji, usiende mbali, tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu.
Na mpendwa mtazamaji, tunakukaribisha tena katika awamu ya pili na ya mwisho ya kipindi chetu hiki cha siku ya leo, tukiangalia suala la elimu, na tunaangalia elimu za maimamu zilikuwa zinafikia katika kiwango gani. Unajua kwamba si elimu ambayo mtu anaweza akawa amefundishwa, na mifano ambayo anaitoa shekhe ni dalili wazi kwamba elimu za watu hawa watukufu zilikuwa si elimu za mtu kufundishwa, kwa sababu ukiangalia mtu anayefundishwa huwa hawezi akaja na mambo kama, yani kulikuwa kuna mambo yanakuja katika mazingira magumu sana, na bado imam alikuwa anapata utatuzi wa jambo hilo. Naam.
Tunaendelea katika kubainisha hukumu za Amir al-Mu'minin, na ya tatu ni kwamba kuna siku watu wamemkamata bwana fulani, wamemleta kwa Amir al-Mu'minin. Yule bwana alikuwa na kisu mkononi na mkono wake una damu, kisu pia kina nini? Kina damu.
Kina damu. Amepatikana kwa Kiingereza red handed, mikono yake ina damu.
Red handed, ina damu. Sasa wakamshtaki kwamba huyu bwana amefanyaje? Amemuua mtu. Na Amir al-Mu'minin pia akamuuliza, je, umeua mtu? Yule bwana akasema kweli mimi nimefanyaje? Nimemuua mtu. Basi kawa hukumu yake ni kufanyaje? Ni kuuliwa.
Ndio.
Haijapita hata dakika kadhaa akaja mtu mwingine akasema kwamba mimi nimefanyaje? Nimemuua huyo mtu ambaye huyo anasema kwamba amefanyaje?
Amemuua.
Amemuua. Sasa hapa tunazungumzia kwamba kuna mtu mmoja ameuliwa, lakini wanaodai kwamba ni wauaji ni watu wangapi?
Wawili.
Ni wawili. Mmoja amekuja kivyake, wa pili ameletwa na watu. Amir al-Mu'minin akamuuliza yule mtu wa kwanza, ni kwa nini umekiri katika jambo ambalo hujalifanya? Akasema, bwana, kuna sehemu tu pameharibika, kuna kijumba tu kimeharibika haribika, mimi kando yake nimeenda nimemchinja nani? Kondoo. Sasa baada ya kuchinja kondoo, bila shaka mkono wangu lazima uwe na damu, kisu changu pia kina nini? Kina damu. Nikasema niingie katika hichi kijumba kilichoharibika nikidhi haja, kisha nifanyaje? Niondoke. Sasa nimeingia mle, nimepata kuna mtu ambaye amechinjwa, yupo damu inafanyaje? Inamtoka. Sasa katika ile hali ya kumwangalia, kumbuka nina kisu wapi? Mkononi. Mkono wangu mwenyewe una nini? Damu. Watu wakaja wameshuhudia, wakasema, bwana umefanyaje?
Wao ndio waliomuua.
Umemuua. Amir al-Mu'minin anasema sasa, kwa nini ulikubali kwamba umemua hali ya kuwa hujamua? Akasema ile halaiki ya watu ni halaiki ambayo nisingeweza kukataa, kwa sababu namna nilivyopatikana red hand siwezi nikikakata. Nikikataa watafanyaje? Wataniua.
Taniua.
Kwa hivyo nimeona ni heri tuje wapi? Tuje kwako. Tumekuja kwako, amekuja mtu amesema kwamba ni yeye amefanyaje? Amemuua yule bwana. Sasa Amir al-Mu'minin akaambia watu hukumu ya huyu mtu wa pili, kwa sababu hukumu ya huyu mtu wa kwanza ipo wazi, ni kwamba yeye tena hana nini?
Hajaoa.
Hajaoa, kwa hivyo yeye anawachwa, anaenda huru. Wa ama nukta huyu mtu wa pili ambaye amekiri kweli aliua na ni ukweli aliua, nendeni kwa nani? Mwanangu Hassan, muulizeni hukumu yake inakuwa ni nini. Katika silsila zilizopita tuliashiria kwamba wakati mwingine maimamu au hata bwana mtume wanapofanya kitu ni kwamba wanajua miaka kadhaa baadaye tutakuja kujua ni kwa nini walifanyaje, tutajifunza. Tunamwangalia hapa Amir al-Mu'minin, yeye mwenyewe ana uwezo wa kufanyaje, wa kuhukumu.
Kujibu, kutoa utatuzi.
Kuna mahakimu ambao wapo katika nini, utawala. Lakini kwa nini aseme nendeni kwa mwanangu Hassan? Kwa nini? Kwa sababu anajua elimu ambayo Imam Hassan anayo ni elimu ambayo amerithi kutoka kwa nani? Kwake. Hivyo hivyo tunapanda mpaka kwa nani? Bwana Mtume na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale watu wamefika pale kwa Imam Hassan wakamwambia, bwana, kuna hizi kesi mbili. Imam Hassan akasema ule mtu wa kwanza ipo wazi, yeye hakuua, yeye alichinja nini? Kondoo, yule yupo huru. Na huyu mtu wa pili pia mwacheni huru. Wakawa wanashangaa ni kwa nini huyu si ameua?
Na amekiri.
Akamsomea hii haya kwamba waman ahyaha fakaannama ahya nasa jamia. Anasema kwamba ni kweli, mara kwanza huyu bwana amefanyaje? Amemuua mtu, haki yake ni nini? Kuuliwa. Lakini alipokimbia pale kwa Amira al-Mu'minin na kujishtaki ni kwamba ameokoa pia nini? Nafsi ya pili, kwa sababu lao asingekuja ilikuwa ni kwamba yule mtu ambaye amekiri katika mashtaka afanyaje? Auliwe. Kwa hivyo kwa kuwa ameokoa nafsi nyingine, basi inakuwa imefuta nini? Ile ya kwanza. Kwa hivyo anawachwa nini? Anawachwa huru. Huyu ni mwana wa nani? Imam Ali.
Unapoona hukumu kama hii ambayo anatoa mwenzangu, hata hailazimishi kwamba uwe ni nani Muislamu ili uelewe kwamba hii ni nini, elimu ya kurithiwa. Yaani mwenyewe tu unahisi kwamba hii hahitaji dalili na wala sihitajiki kwamba niende sehemu nijifunze ili nifike daraja kama hii. Ni ya watu
Kwa elimu ya kusoma ilikuwa ni bwana aliyeua uliwe.
ndio ipo wazi hivyo, ndio.
Elimu ya kusoma ilikuwa inaenda hivyo.
Lakini tunaona kwamba hukumu inayotolewa ni nini? Ni kinyume.
Kinyume cha
Katika kusifu elimu ya hawa maimamu ni kwamba tunaambiwa wakati mwingine wanapohitaji ile elimu, Jibrail anafanyaje? Anashuka. Kwa mfano yule kiongozi dhalimu na imam alipokuwa mchanga, kwamba alikuwa amemshika anaitwaje, butterfly anaitwaje, kipepeo.
kipepeo.
Yule dhalimu ameshika nini? Kipepeo mkononi. Anamuuliza imam kwamba hapa hivi niko na nani? Nimemshika kipepeo. Je, yupo hai au hayupo hai?
Au hayupo hai.
Imam ni mdogo, anamjaribu imam.
Anamjaribu imamu,
Riwaya inatuambiaje? Jibrail alishuka akamwambia, bwana, mwambie kwamba ukisema kwamba yupo hai atafanyaje?
atamuua.
Atamua, ambao ni rahisi sana wala huwezi ukaona. Ni kwamba atamua, alafu aseme kwamba kumbe hamna elimu nyinyi maimamu, mnajidai kwamba mnajua kila kitu, hata zile ambazo zipo nyuma ya pazia, lakini hamjui. Na ukisema kwamba yupo amekufa, ni kwamba hatombana, ni kwamba atamwacha awe hai, alafu atasema kwamba mnajidai kwamba mnajua, lakini kumbe hamfanyaje?
Ina hamjui chochote.
Hamjui chochote. Kwa hivyo huyu ni imam. Mimi na wewe tukiulizwa swali kama hili la kimtego, hatuwezi tukatoka, kwa sababu majibu ni mawili.
Hatuwezi ukatoka.
Kivyovyote utakavyoijibu utajifunga. Lakini hapa imam tunapata kwamba anaongozwa na Jibrail alayhi salam.
Ndio, ndio.
Viongozi hawa madhalimu, tunapoangalia historia, walikuwa na tabia ya kuwajaribu sana hawa maimamu. Pamoja na kwamba walikuwa wanajua hawa maimamu wana elimu, lakini walikuwa wanapenda kukusanya majalis. Wanaita wale watu ambao kwa mtazamo wao walikuwa ni wasomi sana, kwamba wawapige hawa mabwana maswali ili waweze kushindwa, ili tupate nini hoja kwamba hamjui chochote.
Washindwe.
Mmoja katika majalis hizi ni kwamba aliitwa bwana mmoja ambaye alikuwa ni hakimu, yani ni mwenye busara sana. Anamuuliza imam swali ambalo mimi na wewe hatuwezi tukatoka, ni swali la kimtego. Anamuuliza Imam Jawad hali ya kuwa umri wake ulikuwa ni mdogo sana, lakini majibu ambayo imam alitoa ni majibu ambayo inaonyesha kwamba huyo mtu pamoja na kwamba ni hakimu, pamoja na kwamba utawala unamchukua kwamba ana elimu, lakini haiwezi ikalinganishwa na nani? Elimu ya nani? Ya Imam Jawad alayhi salam. Alimuuliza nini? Alimuuliza, bwana, niambie ni sehemu ipi hapa duniani tangu dunia ilipoumbwa hadi sasa imemulikwa na jua mara moja tu, na baada ya hapo haijamulikwa tena na nini?
Haijamulika tena.
Na dunia. Mimi na wewe hata tufikirie kiasi kipi,
Hata usome kiasi gani
maana hakuna sehemu utaenda utafunzwa kitu kama hichi. Na siku hizi katika dunia tunaishi ni kwamba ni dunia ya mtandao. Kama kitu hukijui, mara moja unaenda katika Google na bonyeza pale na kuletea nini?
ukijua. Unaenda natafuta.
Maalumati.
Sasa ukienda ukipiga hiyo ni sehemu gani ambayo haijapigwa na ilipigwa mara moja, anakuambia did you mean kitu kingine tofauti kabisa.
Ndio. Ambao ni ukweli, ambao hana jawabu. Kwa hivyo amemuuliza Imam swali gumu kama hili, swali la kimtego, swali ambalo mimi na wewe tunasema kwamba na kweli ni sehemu ipi? Maana haiwezekani kwamba ilimulikwa alafu tena isifanyaje? Isimulikwe. Imam hakuchelewa, akamwambia ni kipindi kile ambapo Nabii Musa alayhi salam alipoamrishwa kwamba atoroke wapi? Kule kwa nani? Firaun.
Ndio.
Ni kwamba alipofika pale katika
Awatoe Bani Israeli kuna mikono ya Firauni awapeleke, ndio.
ndio amefika pale katika mto Nile, ni kwamba alipopiga kwa kutumia mkwaju wake ni kwamba ulifanyaje?
Pasuka bahari, ndio pakawa na njia
Ulifunguka. Ndio. Sasa ile sehemu ndiyo sehemu ambapo tu tangu ulimwengu ulipoumbwa ndio jua uliomulika mara moja, na baada hapo sasa mimi na wewe hata tufikirie miaka mingapi, hatuwezi.
mara moja, na baada haijamulikwa tena jua. Ni fumbo hilo, maanake tutajikuna vichwa sana.
Hatuwezi. Kwa hivyo haya ni majibu, haya ni mambo ambayo mtu yoyote anapoona, tuweke dini mbali, mtu tu yeyote mwenye kutumia akili anapoona swala kama hili na kusikiza kisa kama hiki, anajua kwamba hawa ndio nani?
Naam.
Hao ndio wenye elimu.
Ndio wenye elimu.
Riwaya inatuambiaje? Kwa nini tusiwafuate hawa ambao ni nani? Wenye elimu. Aya tuliyosoma pia imetuambia vivyo hivyo.
Anayeongoza ni haki wa kufuatwa ama ni yule ambaye haongozi isipokuwa ni yeye ndiye anayeongozwa?
Ndiyo. Ndiyo. Ipo wazi sana kwamba sisi jukumu letu ni kuangalia hawa maimamu. Tunapoangalia hawa maimamu, tunaangalia sifa zao zilikuwa ni zipi, sifa ambazo zipo wazi, sifa ambazo zingine zimeenezwa na kina nani, maadui zao wenyewe, kwamba huyu ni adui anataka amwangushe imamu, lakini jawabu ambalo analolipata inamwacha nini, hana cha kusema. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo inadhihirisha elimu ya hawa watu, na inapodhihirisha elimu yao basi kazi yetu inakuwa ni rahisi sana. Kwa nini tusiwafuate? Unapojua kwamba huyu ndiye mwenye elimu, kwa nini nifuate mwanafunzi wake?
Ndio.
Kwa nini nifuate wakati mwingine mtu ambaye hata hana hiyo elimu? Kwa nini nifuate?
Ndio. Ndio.
Hapa inamaanisha kwamba sijatumia nini?
Ndio.
Akili. Aya hii inamaliza vipi? Fama lakum, mnahukumu vipi?
Kaifa tahkumun? Mnamwacha yule ambaye ameongoka, hahitaji kuongozwa.
Ndiyo, hahitaji.
Mnamfuata yule ambaye hajaongoka, lazima ashikwe mkono aongozwe.
Ndiyo, mko vipi nyinyi jamani? Qurani inapigia debe swala kutumia akili, na dini yetu pia iko katika misingi ya kiakili. Dini yetu inasema kwamba elewa kitu kisha fanyaje, fuata.
Fuata.
Tunaposema kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, usifuate kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja kwa kuwa mimi nimesema. La, jukumu lako ni nini?
Blind following. Fanya utafiti.
Nenda ukafanye utafiti. Akili yako yenyewe mwenyewe inasemaje
Amini Mwenyezi Mungu ni mmoja kwa elimu.
kwa elimu, sio kwamba umeambiwa. Na huyo ambaye amekuamrisha kwamba utumie akili, amekupa akili ama hajakupa? Amekupa. Na kutokana na hiyo hiyo akili katika siku asingekuamuru.
Bila shaka. Waila asingekuamuru uende ukafanya.
Na anajua uwezo wako. Usiseme kwamba labda mimi sina uwezo wa kufanya utafiti, sina uwezo wa kufikiria. La, anajua uwezo wako, na ndio maana katika siku ya Kiyama atakuhukumu kutokana na nini? Uwezo wako. Wapenzi watazamaji, kufikia hapo tunakuwa tumekamilisha swala hili la elimu, na kama tulivyosema ni elimu ambaye yeyote mwenye kuisikia ni kwamba haitojalisha kwamba ni Muislamu au sio Muislamu.
Naam. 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 Naam.
Anaposikiza visa kama hivi anajua kwamba hawa ndio wenye elimu na hii ndio nini elimu inayotakiwa.
Naam, shukran sana. Katika kumalizia, kuna kisa kinatajwa cha Amirul Mu'minin na khalifa wa pili.
Naam.
Inasemekana kuna bwana alikuja akaulizwa, kaifa asbahta, umeamkaje bwana?
Naam.
Akasema, bwana, mimi nimeamka nina vitu vitatu.
Naam.
Kwanza, nina swali bila udhu.
Ndio.
Pili, ninamiliki ambacho Mwenyezi Mungu hamiliki.
Ndio.
Alafu na kitu kingine kidogo nimekisahau hicho cha tatu alichokuwa akizungumzia.
Naam.
Sasa ikawa ni amekufuru hapa. Kwa hiyo vipi unamiliki kitu ambacho na Mwenyezi Mungu ndio aslan amekumiliki wewe, unamiliki kipi ambacho Mwenyezi Mungu hawezi akakimiliki?
Ipo wazi amekufuru. Ndio. Ndio.
Na vipi unaswali bila udhu?
Wudhu. Ndio.
Sasa wakaenda kwa Amirul Mu'minin kutatua hiyo kesi.
Ndio.
Imam akasema huyu bwana hana makosa kuswali bila udhu.
Ndio.
Swala ya Mtume, anamswalia Mtume, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, haihitaji udhu.
Ndio. Wali Muhammad hahitaji wudhu.
Anamiliki asichomiliki Mwenyezi Mungu, huyu ana mtoto, ana mke, na Mwenyezi Mungu hana vitu hivi.
Ndio. Hana.
Kwa hiyo ni mkweli katika jambo kama hili.
Ndio.
Kwa hiyo kujibu swali kama hili halihitaji kwamba umeenda umesoma kharij fiqh miaka 80 wala mingapi, hata usome miaka mingapi huwezi ukalifikia.
Ndio. Wapi? La, la, la. Huwezi ukapata jibu kama hili.
Elimu ya maimamu ni moja kwa moja kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tunajifaharisha kuwa sisi ni wafasi wa hawa maimamu. Ila elimu ya maimamu ni elimu ambayo imetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si elimu ya kuketisha darasani na kufunzwa. Na mambo ambayo Sheikh ametuelezea ni dhahiri na wazi kwamba haiwezi ikawa mtu ameenda amekaa mahali amefundishwa. Maimamu ni wenye elimu hii ya kupewa ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu moja kwa moja, na ndiyo maana sisi kwa msingi wa ile aya, yani ni nani au je ambaye ameongoka na anaongoza ni ana haki zaidi ya kufuatwa au ni yule ambaye hajaongoka isipokuwa ni mwenye kuongozwa? Kwa mifano ambayo tumetoa hapa, tunaona watu wanarekebishwa na kuna yule ambaye anawarekebisha. Aliye na haki zaidi ya kufuatwa ni nani kwa mujibu wa Qur'ani? Ni yule ambaye hahitaji kuongozwa na yeyote na yeye mwenyewe ameongoka. Sisi ndio maana tumemfuata huyo, tukawaacha hawa ambao ndio wenye kuongozwa, na ndio msingi wa kiimani na akida wetu sisi Shia Ithna Asharia. Na ndio maana tumesimama hapa kumtetea Al-Imam Al-Hussein alayhi salam. Msingi wa mwamko wa jamii unaanza katika elimu.
Je, akida ulionayo inaendana na elimu ama haiendani na elimu? Ni swali ambalo nataka na wewe kwenda ukae ukajiulize na ujipatie jibu wewe mwenyewe. Lakini kutoka hapa, kwa kuwa sisi kazi yetu ni kufikisha na si kumlazimisha mtu akida, inshallah tutakomea hapa. Jina langu ni Hassan Roki na mgeni wangu amekuwa ni Sheikh Rashid Baqir. Kutoka kwetu sote wawili, fi amanillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.